Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Na jaribu kupitia yale maswali ambayo yameulizwa, yaliyoulizwa wiki jana kuhusiana na sheria kuhusu urithi pamoja na yale maswali ambayo yanaingia hivi sasa. Kama una swali lolote kuhusiana na maswala hayo yanayofungamana na urithi, nambari ya arafa ni 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTNNews ama @mkapombe. Lakini kwanza nimeona wengi wanauliza kwa nini hatuna hiyo taarifa ya NASA. Wacha nikusomee hivi sasa. Ukiwa umesalia muda wa chini ya wiki moja kabla ya uapisho wa Raila Odinga na naibu wake Kalonzo Musyoka mnamo Januari tarehe 30, kundi moja limekwenda mahakamani kuipinga shughuli hiyo. Bunge la Mwananchi linasema kuwaapisha wawili hao kutakuwa ukiukaji wa katiba. Hayo yanajiri huku muungano wa NASA ukishikilia kwamba uapisho utafanyika jinsi ulivyoratibiwa, licha ya kuwa kumekuwa na pingamizi ama kumekuwa na ile hatua ya kaunti ya Nairobi kufunga kwa muda usiojulikana bustani ya Uhuru. Lakini katika zile taarifa ambazo zimekuwa zikitumwa na pia usemi wa baadhi ya viongozi wa NASA ni kuwa wanaweza kutafuta mali kwingine. Hiyo taarifa tuko nayo, lakini tutaipata baadaye kidogo. Hebu kwa sasa tuingie kwenye mjadala wetu kuhusiana na urithi. Tuko naye hapa studioni Wakili George Kithi, asante sana kwa kuungana nasi. Hatujaonana mwaka huu, Happy New Year.
Happy New Year. Asante, nashukuru.
Sasa wiki jana mlianzisha huu mdahalo kuhusiana na urithi na kuna maswali mengi ambayo yaliingia, mengi yakiwa yanahusiana na haswa urithi wakati ambapo mtu anafariki.
Naam.
Na swali moja ambalo ningependa kurudia, sikumbuki ni nani aliyetuma hili swali, lakini aliuliza kama mama ameolewa na watoto kisha mume akafariki na akaenda akaolewa kwingine, hawa watoto wa kwanza wana haki ya kwenda kudai urithi kutoka kwa ile familia nyingine, ama sasa itabidi wangojee urithi wa huyu mwanamme ambaye ndio amemuoa mke, amemuoa mama yao?
Naam, swali zuri. Kwanza ni kwamba mwanamke ana ruhusa kisheria ya kurithi mali ya bwanake mume anapofariki, lakini iwapo ataolewa kwengine hawezi kurithi mali ya yule bwana wa kwanza. Hiyo, hiyo haki ikawa ishaenda kwa yule bwana mwingine, kwa sababu yeye ashaenda kwa bwana mwingine.
Kwa nini?
Sasa watoto ambao wamebaki ndo watakuwa na haki ya urathi. Sababu yenyewe ni kwamba urathi ni mali ambayo imeachwa na uhusiano wa karibu wa yule aliyekuwa na hiyo mali ama mwenda zake ndo huwa unakusudiwa sana. Kwa hivyo utaona kwamba kama wale watoto pia waliondoka na mama, kisha baba yao afariki, baba yao wa damu, ikawa kwamba bado watahesabiwa kama watoto na wana haki ya kurithi hiyo mali.
Kwa hivyo ni nani ambaye atasimamia kuhakikisha kuwa hii mali ya baba yao inaweza kulindwa hadi hawa watoto wafikie ule umri ambao wanaweza kurithi? Ni mama atapewa hilo jukumu la kusimamia hiyo mali ama ni familia ya yule mwanamme?
Naam, kwa kawaida kama stakabadhi za urathi ama mtu hajaacha urathi wowote ama kielelezo cha urathi, aidha urathi wa stakabadhi ama ule wa semi tu za mdomo, basi koti lazima maombi yafanywe kotini ili koti iweze kutathmini mali hiyo itagawanywa kivipi, kisha inachagua mtu ambaye atasimamia mali hiyo na kuigawanya wakati mwafaka utakapofika. Kwa mfano kama watoto bado ni wadogo, kisha wakifika miaka 18 itabidi wagawanyiwe mali hiyo kwa minajili ya koti ilivyoelekeza. Kwa hivyo huwa ni shughuli ambayo lazima ipitie kotini kivyovyote vile, ili mradi kwamba koti itaashiria na kuamua na kuamri pia vile mali itakavyogawanywa.
Na katika hilo kama mtu amekuwa tayari ameandika hiyo will na ameeleza kuwa hivi ndivyo nataka mali yangu iweze kugawanywa, inafuatwa hivyo hivyo iwapo hii ni kesi inapelekwa mahakamani, watoto wengine wakihisi kuwa kuna mmoja amependelewa?
Naam, nadhani labda nieleze hivi kwamba kuna form huwa unajaza wakati unafanya maombi kama hayo. Hizo form kwanza utaandika mali yote ya mwenda zake. Kwa hivyo kama alikuwa na nyumba, alikuwa na gari, alikuwa na mashamba, yote utayaandika. Kisha baadaye utakadria labda Kanuni ya ni pesa ngapi ambazo alikuwa nazo katika benki, kama alikuwa na akaunti fulani kule benki, na pia thamani ya hiyo mali, kama ni nyumba thamani yake ni pesa ngapi, ni shamba, na pia utaeleza watu ambao ni wahusika katika familia ile. Kwa mfano kama ni bwana amewacha bibi mmoja wawili na watoto wake wote, lazima utawaandika na uhusiano lazima pia ueleze. Baada ya hapo sasa ndo koti itaweza kutathmini kwa pamoja vile mali itakavyogawanywa. Ikiwa una pingamizi, kwa mfano ikawa kwamba mtoto mmoja amesoma lakini yuko Marekani tuseme, ama walimtenga kwa sababu labda ya uhusiano wa pale nyumbani, ama labda pia ameolewa kando kisha ikawa kwamba hajahusishwa katika vile mali itakavyogawanya, anaweza kuleta pingamizi katika vile ratiba ilivyoonyeshwa, mali ilivyosemwa ama ilivyopelekwa kotini, kisha vile walivyokusudia kwamba mali itagawanywa.
Na nimependa vile umezungumzia hata ukiwa unapeana mfano kuwa kuna wakati mwingine kuna mtu amefariki alikuwa na wake wawili na kulikuwa na watoto.
Naam.
Kuna mmoja hapa hajasema jina lake, lakini anasema yuko katika familia ya watu nadhani watoto 13. Babake alifariki akaacha mali ambayo ilikuwa inajumuisha pia ardhi. Sasa katika hilo jambo ni kuwa mamake aliolewa baada ya yule mume kumtaliki mke wa kwanza. Sasa katika ile hali ya kugawanya hii mali wataifanyaje? Maana yeye anasema kuwa wale wakubwa zake watoto wa mke wa kwanza wameamua kuchukua vitu vingine kwa nguvu.
Naam, ni hivi kwamba kama kumekuwa na talaka, basi ugavi wa mali ni tofauti, hauhusiani na urathi, kwa sababu kuna sheria tofauti ambao mali inagawanywa kama watu wamepeana talaka. Lakini kama ni kuhusu urathi, basi mtu kama nilivyoelezea, akiolewa kwengine hana haki ya urathi kwa sababu uhusiano wake wa kindoa umeenda kwa mtu mwingine, watakaobaki ni watoto. Aidha pia kama kuna bibi zaidi ya mmoja na kuna yule ambaye ameolewa na yule ambaye hajaolewa, yule ambaye ameolewa ikawa kwamba urathi hawezi kupata kwa sababu urathi wake haki yake katika mali imeenda kwa bwana mwingine. Kwa hivyo itabidi huyu mmoja ambaye amebaki nyuma ambaye hajaolewa. Lakini kuhusu watoto, watoto wote aidha wa kwanza, wa pili, wa tatu, wote watapata, wana haki ya urathi. Pia labda nielezee kwamba kuna wale mabwana ambao wanapata watoto nje ya ndoa. Wale watoto wale pia wana haki ya urathi wa baba yao iwapo kwamba atakuja awe mwenda zake. Naam.
Na katika hilo hilo swali, kuna wakati ambapo mtu anafariki, kuna wale watoto ambao kama wa kike ambao wameolewa tayari, wana haki ya kuja kudai kuwa wanafaa kujumuishwa katika ile mali kugawanywa.
Naam, ni vizuri umeuliza swali hilo. Wanawake huwa mara nyingi kuna tetesi, kwa sababu kumbuka hapa mara nyingi huwa kuna shida moja ya mila na sheria za nchi. Sasa mila tukaita customary law, huwa ni sheria ambazo zipo katika mila zetu za kikabila, lakini sheria ambayo inazipiku ni ile sheria ya nchi. Na kimila hasa za Kiafrika ni kwamba watoto wengi wa kike huwa hawapewi urithi wowote, kwa sababu wao mara nyingi washaolewa kwengine, wamepata watoto. Kwa hivyo ni vigumu sana mali ya nyumbani kuitoa na kuipeleka kwengine, kwa sababu ni kama wampa mtu shamba lakini ameolewa kwengine, kwa hivyo mali ile unaitoa nje, ikawa kwamba nyinyi mnapunguza ile mali pale nyumbani. Lakini na pia anaweza kuipeleka kule kisha wakaacha na akarudi pale nyumbani, ikawa kwamba ni hasara. Lakini sheria inasema kwamba mwanamke yoyote yule, iwapo ameolewa ama hajaolewa, ana haki sawa na mwanamume. Kwa hivyo mila hata kama inasema lolote tofauti, ni kwamba utakavyomgawanyia mwanamke, utakavyogawanyia msichana ameolewa hajaolewa, ni vile vile utakavyomgawanyia mwanamume. Kwa hivyo mali ni lazima kwa hali ya urathi igawanye kisawa. Kwa hivyo wanahesabiwa hata kama wameolewa kwingine.
Na kuna wale ambao watauliza ni nani haswa ambaye anapaswa kusimamia mali ama kuhakikisha kuwa watoto wanapata urithi wao wakati ambapo tuseme wazazi wawili wanafariki ama familia nzima inafariki na bakisha labda mtoto mmoja.
Naam.
Ni nani ambaye anasimamia hii mali ili huyu mtoto aweze kupata ule urithi wa wazazi wake?
Na ni swali zuri ambayo sheria pia imetathmini na kuiweka sawa kwa wino ni kitu gani kinaweza fanyika kwa sehemu hizi tofauti tofauti. Kwa mfano, ikiwa kwamba ni mzazi mmoja amefariki, ambaye atakuwa na urithi wa kwanza, haki ya kwanza ni yule mama ama baba ambaye amebaki, kisha watoto wanafuata, na ile mali haizi kuchukua peke yake. Kuna sehemu atapewa yeye, kisha sehemu nyingine itakuwa ya watoto. Sasa yule itabidi ashikilie ile mali kwa aina ya wakfu mpaka wale watoto wafikishe miaka 18, kisha aweze kuwagawanyia. Na kumbuka kwamba ni kitu ambacho koti itakuwa imeamuru kutoka watoto bado ni wadogo. Kwa hivyo ile mali ataishikilia. Iwapo wazazi wote kwa mfano wa ajali wafariki wote wawili, baki watoto, wale watoto wana haki ya ile mali kulingana wao ni wangapi, na hakuna jinsia ambayo inahusika pale. Kwa hivyo watagawanywa usawa. Ya tatu ni kwa mfano katika ajali, na hufanyika, ushasikia basi lishahusika katika ajali, baba, mama, watoto wote wafariki, kwa hivyo hakuna mtu amebaki. Basi huwa urathi ni kwa wale wahusika ambao wana uhusiano wa damu na wao. Kwa hivyo kuna baba na mama ambaye labda alizaa wale wazazi, na hapo kama kuna wahusika wote katika familia ambao wana uhusiano wa damu, wao ndo wanaruhusiwa na sheria. Iwapo pia hakuna mtu atapatikana, basi mali hiyo huwa inarudi kwa serikali.
Na in-laws, mevya, kina shemeji, wako na haki ya kurithi mali ambayo ni ya mtu fulani ambaye alikuwa na familia yake?
Aidha, kama aliyefariki wana uhusiano na damu, basi kama nilivyoeleza, wako nyuma sana baada ya yule bibi ama bwana aliyefariki, kisha kuna watoto wao wakigawanyiwa baadaye. Sasa kama wao hawako, ndo watakuwa na haki ya urithi. Kwa hivyo wako mbali sana. Urithi wowote ule, mara nyingi wanaoleta shida ni hawa in-laws. Na kina mevyaa huwa wanasikia sana ukaribu kwa sababu walizaa mtoto wakamsomesha, kisha akapata kazi. Kwa hivyo wanaona kama ambaye wanadhuluma kidogo, kwa sababu bibi ndiye anapata kila kitu. Lakini sheria haiko hivyo. Sheria ni kwamba wale ambao wana uhusiano wa karibu ni wale watoto kwa sababu ya damu, na pia kwa sababu ya kwamba walioana na mwenda zake, basi yule bibi atakuwa na haki ya kwanza ya kurithi ile mali. Wale wengine hawatahesabika mpaka mambo fulani yatendeke. Na pia kwa mfano, kuna watoto ambao labda hawajafanya vyema katika maisha yao. Wao maisha yao ni wachochole, labda hawajafanya bidii katika shule, wakaja wakaua wazazi wao ili wapate ule urithi. Kwa mfano nilivyoelezea ni kwamba watoto watapata urithi. Kwa hivyo labda mama ameacha na bwanake alifariki, ambaki peke yake, amezeeka. Kisha yeye kwa sababu anaona anacheleweshwa kurithi, akaenda akamuua ili apate ile mali. Ikiwa wewe utafanya makosa kama hayo, ili mradi kwamba uweze kusudi ni kupata hiyo mali, koti itakukataza kwa sababu huwezi kupata mali kupitia kwa njia ya uhalifu.
Naam. Kuna mmoja hapa kutoka Marsabit ameuliza kama mama hajawacha wasia na ndugu mkubwa anakatalia shamba, ni sheria gani itasaidia?
Hairuhusiwi mtu yoyote kushikilia mali ya babake ama mamake akikataza watoto wenzake, kwa sababu hiyo mali si yake. Kwa hivyo sheria inatathmini kwamba kama hakuna wosia, waende kotini kujaza zile stakabadhi. Huwa si mashtaka mara ya kwanza, ni fomu wanajaza ili mradi koti iweze kueleza ni vipi watakavyoelewana mali itagawanya, ama koti yenyewe itakavyoamuru mali itagawanya. Kwa hivyo yeye kama ndugu mkubwa amekatalia, hilo si neno. Yeye mwenyewe pia hana ruhusa kwa mfano ya kuchukua hiyo mali ama kuigawanya anavyopenda mpaka koti ruhusu. Wacha labda nieleze hivi. Kwa mfano, familia wazazi hawako, ni watoto peke yao, na wako na shida fulani ya karo, kisha wauze shamba ama mali ya wazazi wao bila kupitia kotini, basi koti itaharamisha uuzaji huo ama stakabadhi hizo za ununuzi, hata kama kutakuwa na karatasi pia stakabadhi ya yule mtu aliyenunua kwamba yeye sasa shamba ni lake, Tukaita title deed, hilo pia litaharamishwa. Kwa sababu gani? Stakabadhi hiyo imepatikana kwa njia ya ulaghai. Kwa hivyo hakuna ruhusa ya mtu yoyote kujaribu kuuza mali ya mtu aliyefariki, awe babako awe mamako, mpaka upitie kotini, upewe amri ya koti vile mali itakavyomilikiwa ama kugawanywa.
Kwa kifupi, kuna mmoja anauliza kama mke ameachwa, yani mumeo amefariki naye hajapata mtoto, ana haki ya kurithi?
Naam, yeye ana haki ya kurithi. Kwa sababu gani? Alikuwa bora ile ndoa inatambulika ilikuwa ndoa halali. Mara nyingine kuna tashishi ya mtu ashaolewa ama hajaolewa, kwa sababu watu wanaweza kukaa pamoja wasipate mtoto, lakini wameishi miaka 16, 17 kwa pamoja kama bibi na bwana, lakini labda mahari haijalipwa, vitu kama hivyo. Ikiwa kwamba bora walikuwa wanatambulika kama bibi na bwana, hivyo hivyo atakuwa na haki ya urithi wa kwanza.
Na kabla ya kupata swali lingine, naona wengi hapa wanaona kama kidogo leo tumeonea upande fulani, lakini tulikuwa na tatizo la kimitambo. Hebu sasa tupate hiyo taarifa ya muungano wa NASA, ukiwa umesalia muda wa chini ya wiki moja kabla ya uapisho wa Raila Odinga na naibu wake Kalonzo Musyoka. Kuna kikundi ambacho kimeenda mahakamani kupinga hatua hiyo. Haya yanajiri huku kaunti ya Nairobi ikifunga bustani ya Uhuru kwa muda usiojulikana kwa marekebisho, hivyo NASA haitaweza kutumia uwanja huo katika shughuli hiyo. Hata hivyo, upande wa NASA umesisitiza kuwa wana sehemu zingine ambazo wanaweza kutumia kufanikisha hafla hiyo.
Katika makao makuu ya Okoa Kenya, baadhi ya viongozi wa NASA walikutana kwa madhumuni ya kuweka mipango ya uapisho wa Raila Odinga na Kalonzo Musyoka mnamo Jumanne juma lijalo.
Had the IEBC complied with the court orders given by the Supreme Court, Raila Odinga would have been the president of the Republic of Kenya right now, because the servers clearly showed that Raila Odinga garnered 8,634,761 votes against Uhuru Kenyatta, who garnered 7,675,162 votes.
Na labda kwa kubaini pingamizi zilizopo kutoka katika kaunti ya Nairobi, Seneta wa Kakamega Cleophas Malala aliongoza wengine na kusisitiza mpangilio wa NASA.
That the swearing in of Raila Amolo Odinga, which was slated for 30th January, is still in course. Whether Uhuru Park is opened or closed, we are going to swear in Raila Amolo Odinga.
Lakini Malala na wenzake walipokuwa wakipanga yao katika mahakama kuu ya Milimani Nairobi, kundi moja linalojulikana kama Bunge la Mwananchi lilifika mahakamani kutaka mahakama iharamishe kuapishwa kwa Raila Odinga.
Tulikuwa tunataka tufahamu, kwa mfano sisi wananchi tukiamua kwamba tunaanza kuexercise power zetu direct, wale viongozi ambao tutakuwa tumechagua kama ni kwa seneti, National Assembly ama president ata resign to exercise power zetu direct, ama tukiexercise power zetu direct tuta exercise kivipi?
Wanaharakati hao wanadai uapisho wote iwapo utafanyika utakuwa ukiukaji mkuu wa katiba. Mbali na Bunge la Mwananchi, mwanasheria mkuu Profesa Githu Muigai amewasilisha kesi mahakamani kupinga shughuli hiyo kufanywa, akisisitiza kuwa ni kinyume cha sheria. Shadrack Miti, KTN News.
Na baada ya taarifa hiyo ya Shadrack Miti, tumalizie na hili swali wakili. Kuna mmoja hapa anauliza, je, mtoto ana haki ya kudai kugawiwa mali ya wazazi wake wakiwa bado wako hai? Ni Thomas kutoka Nyandarua.
Naam, ijapokuwa ni swali ambalo linaonekana finyu, ni swali ambalo kila siku hutokea na kuleta mtafaruku kwa familia. Mtoto hana haki ya mali ya wazazi wake iwapo bado wako hai mpaka wafariki, na pia hana ruhusa ya kuwaua. Kwa hivyo atasubiri labda akimeza mate mpaka siku mzazi atafariki, lakini hata kama bado ni vikombwe itabidi angojee mpaka siku atafariki, kisha apitie mikakati ya sheria ndo ataweza kupewa hiyo mali kuweza kuimiliki. Lakini hawezi hata kumshtaki mzazi wake ampe mali yoyote, kwa sababu kuna wengine ishatokea kwamba wanashtaki wazazi wao kwamba nigawanyie mali kwa sababu wewe una pesa na mimi, ama una mali mimi naishi maisha hafifu ama hohehahe. Ikawa kwamba Pia jambo kama hilo huna ruhusa ama hutapewa fidia yoyote kotini.
Naam, asante sana Wakili George Kithi akiwa anatueleza jinsi sheria inavyosema kuhusiana na urithi. Nadhani umejibiwa hilo swali kuwa kama bado wazazi bado wako, huna haki ya kudai mali yao, na pia umeweza kujifahamisha kuhusiana na mengi zaidi kuhusiana na urithi. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo. Mimi ni Mashirima Kapombe, mtangazaji wetu kwa lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, usiku mwema, tukutane kesho panapo majaliwa.